Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku naye pia ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram ambao unamhusu Harmonize, baada ya kusema Harmonize yeye hana shida na Anjella na wala hamdai chochote. Amekuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa, anajaribu kuelezea kwamba Anjella amembadilisha sana, amekuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Huyu hapa yeye Harmonize anasema kwamba yeye anaendelea tu kuangalia watu jinsi wanavyomtukana na kumrushia lawama kuhusiana na Anjella, wakati yeye Anjella amemkuta akiwa na kipaji lakini hajiwezi, yuko tu mtaani anaimba, naye akamchukua hatimaye akajulikana. Lakini bado watu wanakuja na mambo ya kusema kwamba Harmonize mara vile mara hivi mara hivi, imeenda karudi, kitu ambacho kwake Harmonize anaona kama vile wanalipwa pesa watu wamtukane, kwa sababu anasema kwamba machawa wanalipwa pesa wamuongelee vibaya kina Mwijaku, Juma Lokole na H Baba na wengine wengi ambao wanamuongea Harmonize kuhusiana na swala la Anjella. Sasa Mwijaku ameenda mbali kabisa, yeye akasema kwamba Anjella alikuwa ni mtoto mzuri sana kipindi anafika Konde Gang. Alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na heshima, alikuwa na adabu, lakini kilichofanyika Harmonize ameweza kumbadilisha na kuanza kumvutisha bangi. Maneno jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya DC, maneno ya Mwijaku. Anakuambia kwamba atakusomea ujumbe kama ulivyoandikwa na DC mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Amesema kwamba mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bange, huna ulichomuongeza kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bange kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii ni laana, itakutafuna mpaka unakufa. Afa akamtukana pale, sitaki kulitaja tusi maana tusi haitumwi. Na ukibisha nitaiomba serikali ikakupime kama uvuti mihadarati na kumharibu mtoto wa watu. Huo ni ujumbe wa kwake Mwijaku kwamba mtoto wa watu ulimkuta akiwa salama na ni mstaarabu, na ulichomfundisha wewe ni kuvuta bangi tu, ulichomsaidia kingine kwenye maisha yake, na kuimba haimbi zaidi ya kuvuta bange. Kwa hiyo unaona kabisa Mwijaku na Harmonize sasa hivi imeshakuwa bifu zito sana. Zamani tulikuwa tunaamini Mwijaku na Harmonize ndio alikuwa watu wako peace, na alikuwa anaongelewa vibaya alikuwa ni Diamond. Diamond alikuwa anasema kwamba Mwambino si mvuta mihadarati, si nini, mwili unaisha kwa sababu ya mihadarati. Lakini leo hii hizi kauli zote za Mwijaku zimemgeukia Harmonize ambaye zamani alikuwa anamshabikia. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache, watu wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu naona pia hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya ujumbe huu wa Mwijaku, ujumbe wa kwanza akijaribu kuelezea hiki kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amemkuta binti huyu akiwa salama, lakini kicho alichomsaidia zaidi ni kuvuta mihadarati tu na bangi na kuimba sasa hivi haimbi wala hana kipaji. Watu wanaenda ambao wanasema kwamba kila kitu ameshanyang'anywa, hana kitu chochote sasa hivi Anjella. Wanasema kwamba kuandika kwenyewe hujui, sio kuimba. Okay, wanasema haya mambo ya kurushiana maneno yanafaa kwa wanawake, sio wanaume. Mwijaku wewe, badilika mzee baba. Huyu kanifanya hadi sisikilizi leo tena ya Clouds. Mwijaku ana mambo ya ajabu sana. Yaani sipendi Clouds kwa sababu yake. Unaona Mwijaku utafukuzwa na bosi kwa sababu bosi akiona comment za hivi kwamba wewe ndio umesababisha baadhi ya wateja wamekosekana, hawasikilizi tena vipindi vya Clouds kwa sababu yako. Maana bosi anaweza kamind akasema kwamba huyu mimi namuondoa mara moja. Sasa kwamba watu huwa hawaeleweki. Harmonize alipowasaini wale wasanii mlisema oh amekurupuka kusaini wasanii wengi, leo kawaacha mnasema oh kashindwa, sasa afanyeje? Yaani jamani, hii dunia ina mambo ya ajabu. Wasema bange ni sigara ya dawa tu, hata hospitali wagonjwa wa chemotherapy, okay, wanashauriwa kuvuta ili watulize. Wasema mke wa Mwijaku huona hizi posti, me I would have left him for such, I'm this pet, siwezi kaa na takataka ya hivi. Yaani anaongea kama mwanamke, siwezi kabisa. Wasema kwani alifundishwa kiboko avute bangi? Alishikiwa kiboko avute bangi? Sasa alivuta yeye mwenyewe. Mwacheni kumsingizia Harmonize mambo mengine bana, sio poa, mnakosea sana. Wasema huku Mwijaku anavuka mipaka sasa. Unamhitaji mwenzako ni mvuta bangi. Akikushtaki lakini Mwijaku amesema kwamba kama watu hawaamini na kama Harmonize anabisha, basi serikali imchukue Harmonize wakampime.
Kama hatakutwa anavuta mihadarati na bangi. Hayo ni maneno ya MWIJAKU, na MWIJAKU anakuambia yeye alishagenda kwenye nyumba za mastaa wote wakubwa, si kwa Diamond, si kwa Alikiba, kwa Harmonize, kwa anajua maisha ya watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, maisha yao anafahamu. Kwa hiyo anapofikia kwa hatua mpaka kuandika hicho kitu, huenda anakuwa na uhakika nacho kwa 100% kwamba huyu mwamba anatumia mihadarati. Huyu hapa sema kwamba kama unabisha sema. Huyu anasema kwamba du aisee, nchi ina mambo magumu sana. Kwa hiyo wote asili ya Harmonize imemgeuka kabisa. Hakuna ambaye yuko upande wa Harmonize, wote wanampinga Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa MWIJAKU ni msema ukweli kabisa, hajawahi kukosea hata siku moja. Mimi nakubali kile anachokisema kitakuwa na ukweli ndani yake. Acha tuone hii mambo inaishia wapi, maana mambo yanazidi kuwa ya moto kila kukicha. Wasema uchao ukizidi mwisho wake utabanduliwa. Uchawa ukizidi mwisho wake utabanduliwa. Wewe MWIJAKU, jiheshimu. Wasema watu wangu, dada yenu Emi Mnato, nimerudi kazini, mje sasa tukutane hapa na kazi ziendelee. Hope mnajua sina mbambamba linapokuja swala la kupiga la se. Huyo anasema kwamba kwani ni mtoto ati afundishwe kuvuta bangi? Si yeye mwenyewe ndo aliamua kuvuta bangi kwa sababu alikuwa kwa bosi wake. Acheni hizo bana. Wasema kwamba akanyimwa hela ya Keivanti na Harmonize, ndio maana anaandika mambo kama hayo. MWIJAKU, tunakujua njaa tu zinakusumbua mzee. Nasema bila Harmonize nisingemjua huyo dada Anjella. MWIJAKU Konde kashafanya anachokiweza, na wewe kama unaweza endeleza please. Fanya kile kitu ambacho unakiona kiko sahihi na sio kwanza kumtupia maneno, sio kumtupia maneno mtu ambaye amemsaidia. Mlikuwa hamjui mpaka leo mnamjua Anjella, lakini bado mnamtukana tu jamani. Kwa nini? Sasa mtu mzima hafundishwi, anaamua yeye mwenyewe. Nimekaa bangi kwa miaka 5, but situmii mpaka sasa hivi. Leo walikuwa wananipa mpaka kipisi narudisha, halafu unasema Anjella akafundishwa na Harmonize. Kama anavuta bangi basi ni yeye. Kama anavuta bangi basi ni yeye. Huyu anasema kwamba MWIJAKU anasema mpuzi sana, wasanii wa bongo wengi tu wanavuta. Umemwona Harmonize tu na Anjella, mbona ukusema kabla hajaondoka kwa Harmonize? Kama sio chuki zimekujaa tu wewe mbaba, mnafiki mkubwa, umbwa wewe MWIJAKU, yatakushinda umbwa wewe, jinga lisiokuwa na akili, haujielewi kabisa wewe mzee. Wasema huyu MWIJAKU achaneni naye jamani, anaumiza watu. Kama anabisha aseme atapimwa. Da, ni hatari jamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini step nayo, tukutane baadaye. Ndio Mola kijali, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau subscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.